Kazi gani? Yeye ndo analeta taharuki. Yeye ndo
Baada ya kutokea kwa mgogoro katika soko la Samunge lililopo mkoani Arusha, baada ya mfanyabiashara mmoja kubomolewa kibanda chake pamoja na bidhaa zake kuchukuliwa na mgambo wa jiji la Arusha, hatimaye katibu tawala wa wilaya ya Arusha amefika katika eneo hilo na kutatua mgogoro huo, huku akiagiza viongozi pamoja na watu ambao walichukua bidhaa za mfanyabiashara huyu kuvirejesha katika eneo hili, huku akiagiza kwamba kibanda ambacho kilichobomolewa kirejeshwe ili mfanyabiashara huyu aendelee na biashara yake.
Na walibomoa usiku, kwa hiyo kitu ambacho sio kizuri sana.
Naitwa Samson Ernest Kahaya, ni mfanyabiashara wa soko la Samunge. Nilipata adha ya mgambo wa jiji, nilikuwa narekebisha, wakaja wakabeba banda langu lililoko ndani ya soko, wakishirikiana na mkuu wa soko na mwanasheria wa jiji, wakaondoka na vitu vyangu wakapeleka depo. Kwa hiyo nikaenda kwa Dasi, Dasi amekuja leo, akaja tukakubaliana kwamba akaamrisha mkuu wa soko na uongozi wa wafanyabiashara, mkuu wa soko na mwanasheria wa jiji na mgambo warejeshe mali zangu na zile vibanda walichokibeba mara ya kwanza, na hicho kingine cha pili walichovunja na kuondoka nacho, tutakaa tushughulikie mgogoro wa urejeshi. Sijafanya biashara kuanzia mwezi huu wa kwanza mwanzoni mpaka huu wa pili, mpaka sasa hivi sijafanya biashara yoyote, wanashikilia banda langu na mali zangu zote zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 5. Milioni 5 kama na laki 7.
Amekaa na banda liko kule, hafanyi biashara, wale watoto hawaendi shule, hawali. Nyie mnafanya biashara, afu unaleta taharuki kwa sababu gani? Lazima si kituume. Afu unasema Mama Amina, Mama Amina. Mama Amina kitu gani? Mimi ndio Mama Amina. Yaani mimi ndio Mama Amina. Sisi tuna wiki 3 hatufanyi biashara yoyote kufuatilia jambo la Samsoni. Leo hii kila siku ni vikao, kila siku ni vikao. Na sisi ni kamati. Wangekuwa ni hivyo si wangekuja kwenye kamati. Sisi hatutaki maandamano, tunataka tuwaeleweshe waweze kukaa na jirani na haki itendeke na amani itawale Samunge. Sasa huyu anavoleta taharuki kwa sababu gani?
Mimi naitwa Jacob Julius Rombo, katibu tawala wa wilaya ya Arusha. Kimsingi leo asubuhi nimefika ofisini nikakuta akina mama wako pale ofisini kwetu wanasubiri kumwona mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sasa kwa mazingira pale ofisini kwetu kidogo tunafanya marekebisho. Kwa hiyo nikawauliza mna changamoto gani? Wakaambia tumekuja hapa tunamhitaji mkuu. Nikamwambia basi naomba niwasikilize kwa niaba ya mheshimiwa kwa sababu leo ana ratiba nyingine pia. Nilipowasikiliza wakanipa scenario ya hapa sokoni. Nikamwambia sasa badala ya kuwasikilizia hapo ofisini na kufanya hitimisho, twendeni nikaone, ili hata baadaye nikiwa na mshauri kiongozi niwe na mshauri katika kitu ambacho nimeona kwenye uhalisia. Kwa hiyo nimekuja hapa nikakuta mmoja wa wafanyabiashara analalamika, anamlalamikia diwani wa viti maalum, wanashare eneo mpaka. Sasa kwa kutazama tu nikawashauri, kwa sababu yule bwana anayelalamika anasema amefanya biashara hapa kwa miaka 13 na hajawahi kusumbuliwa, lakini alikuwa anataka kufanya extension ya kibanda chake. Sasa kwenye ufanyaji wa hiyo extension ndo kuna changamoto baina yake yeye na jirani yake. Sasa ukiwasikiliza wengi wana backup yule bwana mkubwa, kwa sababu yeye amekuwepo kwa muda mrefu na anataka kufanya extension, lakini wanasema majority rule minority right. Kwa mimi nikasema naomba nimsikilize na anayelalamikiwa. Kwa baada ya kumsikiliza anayelalamikiwa nikagundua kwamba wao wawili wameshindwa tu kuelewana, lakini ili kuweza kuisolve nikamwagiza yule ambaye analalamika kwamba arejeshe kibanda chake cha awali ambayo ikiwa hakina mgogoro kwa miaka 13, ili wakati tunatafuta suluhu ya wawili asikose kufanya biashara hata kwa kile cha awali. Na alalamika kwamba bidhaa zake zilichukuliwa na watu wetu wa jiji pamoja na banda lake kubomolewa. Kwa hiyo nimemwagiza afisa biashara pamoja na mwanasheria wamrejeshee vifaa vyake kwenye kibanda kile cha awali ambacho kilikuwa hakina shida, ili shida iliyojitokeza sasa hivi ipate suluhu wakati naye anaendelea kutafuta kipato cha kula na familia yake. Bahati nzuri ameridhia na mwenzie naye ameridhia na hata waliokuwepo hapo wameridhia. Kwa nadhani ni mgogoro ambao unahitaji tu maelewano, wala sio ishu kubwa sana ambayo inaweza sababisha watu waandamane mpaka kuja kwa mkuu wa wilaya. Kitu kidogo ambayo kimsingi hata mtendaji wa mtaa angeweza kusolve. Lakini hakuna shida, sisi wajibu wetu ni kuja kwa wananchi kuwasikiliza na kutatua. Na mimi nimemwomba mkuu wa soko tuwasaidie hao wanaosimamia masoko kama mwenyekiti wa wafanyabiashara kwenye soko, tuwasaidie kutatua migogoro ya ndani, tusiwaruhusu mgogoro ukawa mkubwa, jambo dogo likageuka kuwa kubwa. Kwa nimemwagiza mkuu wa soko amrejeshee bidhaa zake leo, kwa sababu Hatuwezi kukaa navyo kule, sisi hatuviuzi na yeye haviuzi, havitusaidii na yeye havimsaidii. Kama anataka kujenga mwenyewe sawa, akishindwa wasaidiwe, kwa sababu pia walibomoa na walibomoa usiku. Kwa hiyo kitu ambacho sio kizuri sana. Lakini ameridhia atajenga, lakini kwa kiwango kile kile, lakini bidhaa zirudishwe. Hayo ndo maagizo yangu kwa wenzangu, na feedback hii kwa sababu nilikuja kwa niaba ya kiongozi wangu ambaye ni mkuu wa wilaya Mheshimiwa Joseph Mkude, nitaenda kumpa feedback ili hata baadaye mabwana wakija tena wana changamoto anajua pa kuanzia.